Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Karibu sana. Mimi jina langu ni KZ Mnyama, K Mziwanda, Mziwawise Mziwanda, mwenye nyota yule girl from Tanganiano. Siku hizi bwana wananiita mkemia mkuu. Bwana leo nimekutana na ndugu yangu hapa. Nataka nipige naye story mbili tatu. Kwanza unaweza ukaona umri wake, lakini na vazi ambalo amelivaa. Watu hapo kuna usaili wa cheka tu. Kwa hiyo tupo maeneo ya Leaders hapa, tunazungumza na watu kadhaa ambao wametimba maeneo haya kuja kutafuta vile vipaji. Leo ni Dar es Salaam Tanzania ndio ambapo vipaji vinatafutwa. Sasa nimekutana na ndugu yangu mmoja ambaye ni mmoja kati ya mshiriki ambaye pia anashiriki kwenye hiyo audition. Namba yake ni 2747. Mambo?
Mambo safi. Shikamoo mama ndogo.
Maba, ujambo?
Jambo.
Shwari kabisa.
Shwari.
Umekuja saa ngapi hapa wewe?
Nimekuja saa 2. Ndio, mama aliniamsha asubuhi, mama akaniogesha, akanivalisha nguo za shule, akaniambia mwanangu kimbia.
Sasa mama alikwambia unatakiwa uelekee wapi? Unaelekea wapi wakati amekwambia ukimbie?
Mama akaniambia kimbia uende Leaders. Ndio, wai namba.
Wewe hapo umekuja kufuata nini sasa?
Mama nakuja kushiriki, nakuja kumchekesha Zembwela, nakuja kumchekesha Koi Mzungu, nakuja kumwona Kajala.
Ah, Kajala umekutana naye?
Bado.
Hujamuona?
Ndio, upo kule ndani kule Kajala.
Hujaonana naye bado?
Bado.
Ah, sasa kwa nini mzee? Ukimwona Kajala utamwambiaje?
Kumwona Kajala? No, aibu kuambia.
Sema utamwambiaje?
Tamwambia Kajala, I love you.
Utamwambia Kajala unampenda? Una miaka mingapi wewe?
Na miaka 5.
Miaka 5.
Ndio.
Na unampenda Kajala?
Ndio, namuona Kajala atakuwa shangazi yangu.
Ukiwa mkubwa unatamani kuoa mwanamke wa design gani?
Nikuwa mkubwa. Nikuwa mkubwa, tamwambia Mungu, Mungu naomba nisaidie nipate mwanamke mzuri kama Kajala.
Ah, unamtaka mwanamke kama Kajala.
Ndio.
Kwa hiyo Kajala wewe anakuvutia sana.
Ndio, hata baba akasema. Baba naye akasema Kajala mzuri.
Baba pia akakwambia Kajala mzuri.
Ndio.
Kajala na mtoto wake yupi mzuri
Kajala mzuri.
kuliko mtoto wake?
Ndio.
Kwa nini umeamua kutumia hili vazi kwenye audition?
Ilapa mambo kwa sababu style yangu ya kitotototo, ndio maana nikaamua kuchukua nguo za wanafunzi.
Ndio uje kuja kuchekesha nazo.
Ndio.
Kwa hiyo una uhakika utashinda?
Ninamwomba Mungu nishinde. Nipate hela.
Jaji gani unamuogopa wewe?
Jaji.
Yule mwenye
Simwogopi hata mmoja.
Baba Levo?
Baba Levo simwogopi.
Ah, wewe Kajala ndo unampenda.
Ndio, nikimwona namba love Kajala.
Na unampenda Kajala?
Ndio, namwambia love you Kajala.
Kwa hiyo unaamini atakukubalia?
Ndio.
Sawa, watu wanataka kufahamu, tukiachana sasa na hii style ya utoto wako, turudi kwenye mazungumzo ya kawaida. Mzee, inakuwaje?
Mazungumzo ya kibaba.
Ya kibaba baba.
Naona aibu.
Ah, unaona aibu gani bwana?
Taki, naona aibu.
Tuongee bwana kawaida bwana mzee. Basi usilie. Sasa sikiliza, usilie basi. Sikiliza sasa. Usilie, tuongee kawaida. Inakuwaje mzee?
Bwana poa, niambia dadangu.
Fresh kama kaa.
Shwari.
Uko poa?
Aise niko poa.
Una muda gani wewe kwenye kitu gani? Kwanza watu wanataka kufahamu ilikuwaje mpaka ukajua una hiyo sauti ya kitoto ambao unaigiza?
Ah, hii bwana mimi nilikuwa nayo lakini sasa unajua unaweza ukawa na kitu lakini usijue kama una kitu.
Ndio.
Wewe ukawa unaona hicho kitu ni cha kawaida tu. Lakini wale wanaokitazama na ukisikia kile kitu wakasema bwana njoo. Bwana una kitu fulani, sema hujagundua. Kwa hiyo sasa mimi watu jamii inayonizunguka inaniambia bwana bwana una kitu
Cha tofauti.
cha tofauti na vitu tofauti na wengine. Nikamwambia nini? Hiyo sauti yako. Nikamwambia ah, hii sauti yangu tu. Bwana. Ya tofauti kabisa. Basi nikaona kweli sauti hii kumbe nikaona ongea.
Ukaona ongea ongea.
Wakasema bwana wewe bwana usiache kuongea ongea bwana, wewe hata ukiona watu si unaona aibu ongea ongea. Basi kweli mimi nikawa najichetua tu, nikiona watu najichetua tu. Bali najichetua watu wanacheka. Unaona bwana.
Ndio.
Yani Naye anasikiza bwana, bwana njoo bwana. Hebu rudia tena. Basi narudia.
Ndio.
Bwana wewe bwana nitakuwa uwe mbali sana bwana, wewe bwana sina nini.
Wewe ni pesa.
Wewe ni pesa bwana. Wao wakawa nini? Wananiempower, wananipa nguvu kinamna hiyo yani.
Ndio. Familia yako inachukuliaje hili ambalo wewe unalifanya? Kwanza una watoto?
Aya, na mke na watoto wawili.
Watoto wako wanakuchukuliaje?
Wanangu wananichukulia poa kwa sababu wamezaliwa wamenikuta na hiyo staili na wanaona kwamba watoto wenzao mtaani wananishangaa. Kwa sasa nao wana baba, hebu rudia kama ulivyofanya jana pale au juzi.
Kwa hiyo watoto wenyewe wakifika nyumbani huwa wanakuambia baba tufanyie, mnaongea kitotototo.
Ya baba, hebu tuongelee kidogo baba. Hapana, ngoma, hebu acheni bwana, mimi nimevurugwa. Hapana baba, hapana baba, tufanyie kidogo. Sasa naona da, unajua mtoto akishang'ania kitu usimkatalie. Basi naondoa yale mawazo yangu ya kuvurugwa na wapa laza kidogo.
Hivi ilisha kutokea siku mkagombana wewe na mke wako alafu sauti yako ikakuokoa? Kwa maana ukaitumia hiyo sauti ukamrudisha mke wako kwenye hali ya kawaida.
Ya, imewahi tokea.
Ulimfanyaje kwanza? Ulimchiti nini mzee? Nyie mkawii bwana.
Unajua siku hiyo bwana, ni kweli kuna manzi mmoja nilikuwa
Unatoka naye.
natoka naye.
Tuambie tu unatoka naye.
Hapo kigumizi kidogo sijajua.
Lazima ukagumie.
Sasa yule manzi nikataka kutoka na rafiki yake tena. Na wife naye nyumbani.
Mzee una hatari, una hatari bwana. Kwa hiyo wewe yani manzi alafu rafiki yake tena wewe manzi.
Nikataka kutoka na rafiki yake wa manzi tena yule pale. Sasa nikawa na chat naye.
Ndio.
Sasa kule kumbe wenzangu kule wamekaa pamoja. Na chat naye kumbe yuko na mwingine ambaye nisharuka naye.
Ndio.
Sasa yule manzi mwingine akatuma message. Akasema bwana mimi usharuka na mimi. Akasema usharuka na rafiki yangu. Na kwangu nataka nini tena? Message ikaingia kwangu.
Ndio.
Sasa wife akaona ile message. Wife akabadilika, akapanic yani.
Ndio.
Sasa mimi kuangalia wife na amepanic, afu kuangalia simu, simu message iko wazi. Nikaona mama nishaharibu.
Umeharibu mzee.
Sasa hapa nifanyeje? Wife kanuna. Basi mimi nikaingilia.
Mama, mimi siwezi kufanya hivyo, mimi mtoto. Mama, mimi si bado mtoto.
Akanizaba kofi.
Kupiga kofi. Mtu yuko serious wewe unamtania.
Piga kofi. Alivyonipiga kofi
Mama, namwambia baba.
akacheka kidogo, nikaona ashaisha. Alipocheka kidogo nikaona ashaisha.
Ndio. Kwa hiyo ukarudi kwenye uhalisia wako.
Ya, yani hapo namuongelea hivyo lakini nawaza kichwani kwamba hivi itakuwaje asiponielewa wapi itakuwaje?
Ndio.
Basi nilivyolia vile akacheka kidogo afu ujinga wako, yani ile mtu sio amechukia, mtu anacheka lakini kachukia. Afu ujinga wako, ujinga wako mimi sipendagi. Nikaona kashaisha kimoyomoyo sasa. Unaona?
Ona kamba zimelegea mzee. Ndio.
Nikampigia.
Mama, nituma dukani kwa mangi sikatai. Nakimbia naenda kununua mafuta naleta.
Akamwambia afu ujinga wako huo. Mimi ndio nishajua mambo yako, nishajua mambo yako yote. Nikamwambia sawa. Njoo basi mke wangu. Nilivyomrudisha kwa sauti ile. Alivyorudi nikarudi kibaba baba, tukaongea kibaba baba. Mambo yakaisha, nashukuru Mungu.
Sauti ilikuokoa mzee.
Iliniokoa, maana ile yani siku ile sio mchezo, lakini nishaacha mambo hayo.
Ilikuwa sio mchezo. Umeshaacha.
Nishaacha kitambo sana. Na washauri wengine wote hata wasifanye mambo kama hayo.
We. Wafanye sasa hapa mama watoto kasikia kwamba bwana Kajala bwana unamkubali kweli kweli. Hii interview itamfikia. Sasa unajipangaje kwenda kujibu mashtaka?
Sasa Kajala unaona pale nimemkubali kitotototo. Sio kibaba baba.
Wewe acha kumzuga bwana.
Si unaona kitotototo pale nimemkubali kitotototo.
Hujamkubali kibaba baba.
Kajala, I love you. I want you to be my auntie.
Sio ile pale sasa.
Acha mambo yako bwana.
Sasa wife atamaindi vipi?
Wewe kama unamtaka useme mzee.
Amna, yani Kajala nimekubali kitotototo. Sio kibaba baba.
Na kwa hiyo hapo ndo unamdanganyaga mke wako kwamba mtu fulani nimemkubali kitototo sio kibaba baba.
Hapana. Kibaba baba na mimi nikiwa kitotototo ni kitotototo kweli.
Jamii inayokuzunguka inakuchukuliaje kwa mwenendo ambao unaufanya na nini? Watoto sometimes wanakuwa wanakufuatilia nyuma. Bila shaka wewe ni mfanyabiashara wa bajaji, si ndio?
Ya, mimi naendesha bajaji. Naendesha bajaji na jamii inayonizunguka kule nyumbani kwa mfano hususan majirani. Majirani kwanza wengine wakiniona tu wanaanza kucheka. Kwa sababu wananiona sababu natembea labda niko serious. Wanaanza kucheka, wanaona bwana unamuona yule jamaa? Ndio baba fulani yule, baba Baraka yule. Wanacheka. Baba Baraka, hebu tuongelee kidogo.
Ndio.
Sasa mimi naona noma sometime nini majirani nini afu noma naanza kuna nini? Naona mimi naona noma.
Mume wa mtu wewe bwana.
Alafu wife naye ananikataza bwana, bwana usi unaongelea bwana watu ovyo bwana. Acha hizo. Naona bwana, lakini mimi nikiona wanataka na wapalaza. Na naongelea.
Ukiona wanataka?
Naongelea na hapa laza.
Sawa, mimi nataka tuzungumze kwenye familia sasa. Ukiachana wewe na familia yako ya mke na nini, turudi hapa. Bila shaka Baraka, wewe ni mkazi wa wapi?
No, mimi sio Baraka, mimi naitwa Mponda.
Okay, Mponda, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa kwa Dar es Salaam hapo, ni mkazi wa Riverside.
Ulivyotokea kwenu kabisa.
Kwetu kabisa mimi ni Songwe, mkoa wa Songwe.
Songwe.
Mkoa changa kabisa. Songwe ni tawi la mkoa wa Mbeya. Mwanzo ulikuwa Mbeya.
Ndio.
Sasa baadaye ikagawanyika ikawa mikoa hii miwili. Sasa ule mkoa wa pili Songwe ndo nilikozaliwa mimi.
Ndio umetokea wewe.
Naam, Songwe.
Mtoto ambaye ni baba.
Ah, mtoto baba.
Mtoto baba, wewe si mtoto baba.
Ya, mtoto baba.
Hivi ulisha kumtokea demu alafu ukamtongoza kwa hiyo style?
Ah, hapana.
Acha utani bwana, hebu tuambie bwana. Huyo rafiki yake, huyo rafiki yake ulimtongoza vipi?
Ah, yeye alikuwa anaitaka ni anaambia bwana, ukitaka nikubalie niongelee kitotototo.
Ah ah.
Sasa mimi nikamwambia bwana, hebu acha hizo bwana, mimi niko serious sasa hizi bwana.
Ah?
Sitaki za kitoto, mimi niko serious sasa hizi.
Wewe amekwambia ukitaka nikupende niongelee kitotototo.
Niongelee kitotototo. Ah, yeye aliniambiaga hivyo sasa. Ukitaka nikubalie niongelee kitotototo. Niongelee bwana.
Ukamtia sanga.
Sasa mimi nikaona pale mimi niko serious na jambo fulani. Alafu yeye anataka kitotototo. Mimi nikaona vipi, mbona ananichanganya huyu? Wakati mimi nishazimika na mzigo.
Anazingua.
Kwa hiyo nikaona kama ananivuruga vile. Nikamwambia bwana kausha, achana na huko basi.
Ndio.
Niongelee, afu huko anacheka. Niongelee kama hutaki mimi naondoka. Basi naondoka.
Mama siondoke.
Akacheka sana. Basi mambo yakawa hivyo, lakini
Mwanangu, sauti yako inakupa watoto wakali na nini.
hamna.
Sawa, wage watazamaji wa Mbengo TV ambao wanatutazama sasa hivi, lakini ambao pia wanatufuatilia kwenye peji zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii ikiwepo Instagram ambao tunatumia Mbengo TV. Wewe unawaambiaje ambao wanakutazama na leo uko kwenye audition, naamini kabisa nia na madhumuni unatamani kushinda na kwenda kuwa moja kati ya mtu ambaye utashiriki na safu nzima ya Cheka Tu. Unawaambiaje?
Watazamaji wa Mbengo TV,
Ni Mbengo. Hebu kaka, vipi Mbengo?
Mbengo, okay. Watazamaji wa Mbengo TV, kwanza kabisa nawashukuru wote mnaotazama Mbengo TV.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu Mbengo TV inatoa vitu genuine. Genuine ina maana hamna mchakachuo.
Ndio.
Sasa mimi kama mimi, kwanza kabisa nawaambia wewe unayetazama Mbengo TV, kama una kitu, una kipaji, una kitu chochote kile ambacho unaona hichi kitu ni tofauti, ni habari,
Kama wewe. Ndio. Ni habari. Tujulishe tu.
usisite kuwajulisha Mbengo TV.
Tuage kitotototo.
Mbengo TV.
Mama kitotototo. Nini wangu watazamaji wa Mbengo?
Wage.
Watazamaji wa Mbengo, msiache kuangalia Mbengo TV, mtaniona mimi mtoto, alafu watazamaji wa Mbengo, kama mna tabia ya kutongoza wanafunzi wa kike muache.
Ah?
Ukitongoza mwanafunzi wa kike, unaitongoza jela.
Sawa, bwana mtazamaji wa Mbengo TV, nilikuwa na jina lako nani vile mzee?
Jina langu naitwa Reward Mponda.
Reward Mponda, Mr. Mponda. Yes. Bwana huyu jamaa Mwenyezi Mungu design fulani hivi kama amembariki kumpa kipaji cha kuigiza. Sio kitu rahisi kama wewe unavyofikiria. Kila mtu Mungu amempa karama yake na kile kitu cha tofauti. Kwa hiyo tunavyoambiwa binadamu hatufanani, huwa tunamaanisha. Una jambo ambalo umelisahau mzee? Hakuna. Mimi nafunga. Man.
Majogo anafunga.
Ni sio Ramadhani lakini nafunga kipindi. Bana, big shout out sana kwa ambao unatufuatilia Instagram page yetu ni Mbengo TV. Mimi jina langu naitwa KZ Mnyama, mzi wa Wise Mziwanda, mwana nyota yule girl from Tanga. Siku hizi wananiita mkemia. Instagram page yangu natumia K Mziwanda, alafu mwisho ina moja pale utaniona Mnyamwezi nimetulia. Nenda kanifollow, alafu mimi na wewe tunapiga mastori mengi. Karibu sana DM, lakini sio kwa mambo fulani, kwa kazi bwana. Asante sana kwa director wangu.
Mama, mambo fulani ndio nini?
Si mambo ya nani ya baba baba.
Kwa baba baba. Hapa kazi tu. Mbengo TV kazi tu.
You are the best.